Yes, bwana Ticha, tumekutana tena mara baada ya mji kuwa kimya kwa siku mbili hizi. Unajisikiaje kwanza?
Mimi najisikia fresh, najisikia faraja, umeelewa, kwa sababu malengo yetu, umeelewa, yako katika 70% ya kuelekea kutimia, kwa sababu lengo letu lilikuwa kwanza ni kufuzu kutoka hii hatua ya makundi kuelekea nini? Robo finali. Tayari tumeshafuzu. Kwa hiyo tunarudi sasa tunaiangalia timu yetu kwenye upande wa nini? Upande wa ligi, tukijiandaa kuelekea kwenye kucheza robo finali kuitafuta nusu. Kwa hiyo mimi najisikia faraja, najisikia vizuri kabisa.
Yes.
Yaani wiki mimi nimeishi vizuri sana.
Sahihi. Miongoni mwa vitu ambavyo wana Simba mnajivunia ni mafanikio ambayo timu yenu imekuwa nayo kwa kipindi hiki cha karibuni, hasa michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini hata michuano ya kombe la shirikisho ambayo tayari mna robo fainali, lakini mna robo fainali nne za ligi ya mabingwa. Mafanikio haya ni juhudi za wachezaji, viongozi, lakini nyuma yake kuna mtu ambaye wana Simba wamekuwa wakimtaja kwa ukubwa, lakini wapo ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa kama na ukakasi. Mohamed Dewji, ukiwa kama mwanachama, shabiki, lakini mwalimu wa mpira, wewe binafsi unamzungumziaje na unamwonaje Mohamed Dewji katika safu ya uongozi ya Simba Sports Club, lakini akiwa pia kama rais wa heshima wa club?
Unajua watu wengi, wewe ukimwona mtu anamzungumzia vibaya Mo, unajua huyo sio mwana Simba huyo, alafu sio mtu wa mpira. Yaani leo sio watu wa Simba tu wanatakiwa wamzungumzie mazuri Mo, ni Watanzania wote. Umeelewa? Watu wa East Africa wote wanatakiwa wamzungumzie Mo. Leo East Africa hii inaogopwa kwa sababu ya Mo.
Kwa nini? Timu ambayo iliyosababisha East Africa sasa hivi iwe inaogopa, iwe katika renki ya juu, sawa, kwenye ukanda. Unapozungumzia kanda za kafu, kanda za kafu ziko tano. Umeelewa? Kuna Unafu, kuna Central, kuna West, umeelewa bwana, kuna South, alafu kuna nini East Africa. Leo ukiona East Africa inaogopeka, sawa? Ukienda kwenye timu bora 10 zile za kafu, kuna timu mle ndani, timu ya East Africa imo mle ndani, maana yake ni Simba inatoka Tanzania. Umeelewa? Sasa hii Simba hii imetengenezwa na nani? Imejengwa na nani? Ni Mo Dewji. Umeelewa? Sasa wewe ukimwona mtu anamzungumzia kirahisi rahisi Mo, huyo akili hana. Hamjui Mo ni nani. Kwanza hawajui origin ya Mo. Mo ametokea wapi? Mfadhili wa kwanza wa Simba ni Gula. Umeelewa? Nazungumzia miaka ya 84, 85, 86 mpaka 87 mpaka 88. Umeelewa? Kuelekea 90 ni Gulam ambaye ndio mwenye kampuni ya Mo, baba yake Mo Dewji. Mzee Gulam yule ndo mdhamini wa kwanza wa Simba, anaifadhili Simba kwa shida na raha. Umeelewa? Mo nani mzee Gulam anakuja anamwachia Azim Dewji mwaka 90. Azim Dewji anaenda nao mpaka 93, tunaenda kucheza finali. Wewe unazungumzia habari ya robo finali. Finali tunaenda kucheza finali ya kombe la shirikisho. Ni ufadhili wa hawa Mo. Azim Dewji ndo alikuwa na timu ambaye ni babake mdogo nini? Mo Dewji. Kipindi hicho Mo yuko shule. Sijui umeelewa? Azim Dewji amekwenda na timu, amekwenda na timu. Anakuja anamwachia Kasim Dewji. 2003 Simba ina tena inaenda kumtoa bingwa mtetezi. Tunaingia makundi kwa mara ya kwanza tangu mtindo wa makundi uanze. Kasim Dewji bado ni Dewji Dewji hao. Umeelewa? Kasim Dewji anakuja anamwachia nini? Mo Dewji. Simba inatoka inakwenda inacheza robo finali hii ya 5 kutoka kwenye mikono ya nini? Ya kina Dewji. Yaani kwenye mikono ya kina Dewji Simba ishacheza finali ya shirikisho, ishaenda makundi 2003 na ishacheza robo finali 5, 4 za klabu bingwa, moja ya shirikisho. Timu inatoka kwenye nafasi ya 109 mpaka nafasi ya 5 ni Mo Dewji. Hivyo unaweza kumzungumzia mabaya Mo Dewji. Mo Dewji hata akisema Simba nimeinunua ya kwangu, timu yao wanayo tangu 87. Umeelewa? Yaani mtu wa Simba unabishana nao nini? Ingawa ni uongo, kwa sababu kilichojua pale ukisikiliza ile statement aliyokuwa anaiongea Mo na lile swali aliouliza na wale watu wa jamhuri nani, wale waandishi wa habari, kile chombo cha habari America, tatizo ni language.
Ni language problem. Na ndio maana Mungu amekataza translation ya vitabu vyake. Leo unapoichukua Korani inayosomwa na Mchina anayeongea Kichina, Korani inayosomwa na Marekani anaongea Kimarekani, Korani inayosomwa na Mwingereza, Korani inayosomwa na Mswahili, Korani inayosomwa na Mnyaturu na Mnyamwezi, Korani ni ukiambiwa Allah Akbar, basi ndio hivyo hivyo, Mchina atasema hivyo hivyo, Mwingereza hivyo hivyo, Marekani hivyo hivyo. Kwa nini Mungu asiseme kwamba kuwe na kitabu cha Korani kinasema Mungu mkubwa? Kwa sababu anajua translation siku zote ndio inaweza ikasababisha aidha ukapunguza au ukaongeza. Ndio kilichotokea kwenye ile habari ya nini ya Mo. Maneno yanayoleta ukakasi pale ni yale maneno ya Kiswahili yanayopita chini wakati zile statement za Mo anaongea au yule jamaa anaongea. Yule jamaa amemuuliza Mo, spending yako kubwa ulioifanya katika maisha yako ni ipi? Sio ulinunua nini kwa gharama gani katika maisha yako, hapana. Kuna spending na nini na buying, ni vitu viwili tofauti.
Kununua na matumizi.
Na matumizi. Ye matumizi ndio kama hivyo, nimetoa milioni 20 nimeinunulia Simba hichi. Nimetoa milioni 100 kama juzi watu wameingia robo finali, katoa milioni 100 kawapa. Hiyo ndio spending. Umeelewa? But not buying. When you talk about buying, it means you just using some amount of money in order to get something by buying, by price. How much you sell Simba Sports Club? We sell it for this money. Umeelewa?
Yeah.
Sasa wewe swali rahisi la kujiuliza, wewe mwana Simba unapata tabu. Kama Mo Simba ingekuwa ni ya kwake na hayo maneno ni ya kweli, uchaguzi wa nini? Wanachama si wamechagua viongozi wao? Wanachama si wameenda kurekebisha katiba yao?
Sahihi.
Mo huyu huyu si alilalamika kwamba jamani, ninanyimwa tiketi na uongozi wa Simba. Sasa wewe mali yako hivi, Bakhresa kweli anaweza akanyimwa tiketi na Azam? Ushakusikia Azam wamefanya uchaguzi? Ushakusikia Azam wamemnyima tiketi Bakhresa? Ushakusikia Azam wanafanya marekebisho ya katiba?
Waulize hawa ambao wanahoji.
Ndio hao mashangingi, mimi ndo nawauliza. Yaani what they talks, they just to do what? Kuwatoa Simba mchezoni, ni minding game. Kwamba Simba, sawa, viongozi wa Simba, sawa, not to focus on their match, instead to focus about what this is statement. Mo amenunua Simba, Mo amenunua Simba. Okay, Mo kainunua Simba, halali yake, ni mali yao. Ufanye hivyo. Wewe unaweza sasa hivi, kwa mfano upewe mchezaji mmoja wa Simba ukakae naye, wewe unaweza ukae naye yule siku moja, yaani umlishe kuanzia asubuhi, mchana na jioni, ulalale, kesho asubuhi mrudishe Simba pale. Uangalie mchezaji mmoja how much you going to spend. When you talk like spending of Clatous Chota Chama per day, 1 million per day.
Mwamba.
Unaweza ukaishi naye yule. Yaani amke asubuhi aende apate breakfast, aende mazoezini, arudi apate tena nini? Tea. Atoke hapo aje apumzike, ule mtafute sehemu apumzike. Ale mchana aende mazoezini, arudi apate stafutahi, apumzike. We. How much you going to spend for him? Unapozungumzia mishahara ya wachezaji wa Simba, wewe unajua shilingi ngapi mwana anatumia? Ndio maana nakwambia I spend a lot of money to Simba Sports Club.
Wanadai lakini kwamba ukiachana na kile ambacho anatumia kwa ajili ya kuifadhili Simba, klabu inaingiza pia.
Klabu inaingiza sawa. Je, kinachoingia? Si ndio maana kuna kitu kinachoitwa mapato na matumizi. Ili upate profit, it means sawa, how much you spend, how much you gain. Umeelewa? How much we had? We had maybe 13 billion. But what about spending? Simba spending budget yake maybe 15 billion. So when you take 15 billion, when you going to minus, unaenda kupata negative bilioni ngapi? Mbili, ni hasara. Kwa hiyo anaposema Simba naendesha kwa hasara na haki, kinachoingia Simba ni sawa sana anachotumia. Simba ni timu inayotumia gharama kubwa sana. Umeelewa?